Kweli wapo wa Mama Samia. Mama zangu nashukuru sana. Wale watu ambao tunaona ni hatarishi kwa ajili ya wanafunzi wetu wanafanya haya mambo, basi tunaweka jamba jamba na nini, tunakaa kwenye vikao hivi, mnashughulikia, mnashinda, mnatuletea sisi. Jeshi la polisi sio kama lile la zamani. Zamani ilikuwa jeshi la polisi mambo ya kuongea ongea haya, mnakuja humu sije mnapiga piga magoti ya mawe mjini nini na nini, ilikuwa hayapo kabisa. Sasa hivi mpaka hivi tushirikiane na wananchi kukomesha uhalifu, ndio maana tuko karibu na nyinyi. Sasa kama nyinyi mkijiweka mbali na sisi na sisi tukijiweka mbali na nyinyi, tutarudisha jeshi la zamani lile. Kuna changamoto, tunakaa tunayazungumza. Jamani, haya tunafanyaje? Mnaye polisi kata hapa, mimi ni mkuu wa kituo hapo, nimeletwa hapa wiki kama mbili tu. Lakini nilichojifunza hapa kuna maovyo ovyo, kujitahidi kuondoa haya maovyo ovyo. Iwe Bobale, iwe Nkololo, tuko karibu, tumechangamana hivi, tuko karibu karibu. Huwezi ukatenganisha sana mambo ya huku na huku. Kuna mwingine anafanya kazi kule, anakaa huku. Mwingine anakaa huku, anafanya kule. Na mara nyingi sana wananchi wanawatumia nyinyi kwa sababu nyinyi mna nguvu. Akiwa na jambo lake anawatumia kwa ajili ya manufaa yake. Alafu baada ya hapo wewe ndio inakukuta sasa. Askari nani alikuja pale? Alikuja sungusungu. Mwenyekiti kamata sungusungu, mtemi kamata. Na makamanda mnaasiliwa sana na masuala haya. Hata siku za nyuma ilikuwa maaskari wanazidi na makamanda kwa sababu wanajua nyinyi ndio mnaletewa malalamiko na wananchi. Na nyinyi ndio mnahamasisha hawa tukutane sehemu fulani mwano pe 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 pe. Kwa hiyo yale mambo ya ovyo ovyo ya kuchukua sheria mkononi, mambo ya kutumia nguvu kupita kiasi, hata sisi polisi kutumia nguvu kupita kiasi unakamatwa. Umeua mtu, umefanya nini? Askari, kwa nini umefanya hivi? Sheria za nchi zipo, tufuate sheria. Kwa yale mambo ambayo yanahitaji msaada wa kisheria, mnatushirikisha viongozi wapo, bwana afande, kuna hili na hili, tunafanyaje? Sasa bwana, huyo mtu mleteni huko. Huyo mtu mpigeni faini, mmalizane huko. Yanazungumzika. Polisi muda wote tupo karibu na nyie. Kama mtashinda kututumia basi nyinyi wenyewe tu. Sisi tuko hapa tumekuja kuwatumikia. Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Emiliani Mnali, ni mkuu wa kituo cha polisi Nkololo. Nimefika hapa kwa ajili ya shughuli za ulinzi na usalama, na tumepanga mikakati mbalimbali na wananchi kushirikiana kwa ajili ya kuzuia uhalifu. Maeneo haya yamejitokeza matukio ya uhalifu siku za karibuni. Kwa hiyo tunatoa elimu kwa wananchi kuhakikisha kwamba uhalifu wote ambao unajitokeza, viashiria vyote vya uhalifu, tunashirikiana kuvidhibiti. Tumetengeneza vikundi vya ulinzi shirikishi kulingana na mazingira ya eneo hili. Kwa hiyo wananchi wanaendelea kutuitikia kwa ajili ya kupambana na uhalifu. Mafanikio yanaonekana, japokuwa jamii hii ni jamii ambayo bado ilikuwa ina tabia zile za kimila, lakini kupitia elimu na ushawishi sheria, mambo ya sheria mkononi yalikuwa ni vitu ambavyo vimeshamiri. Kushikilia sheria mkononi, masuala ya kutotii sheria, kutumia mambo ya kimila na shida na nini. Kwa hiyo tuko katika mchakato kuhakikisha kwamba wananchi wanafuata taratibu za sheria za nchi na sheria zile ambazo zinafahamika. Kwa hiyo mimi bwana, ninachoomba yale tunayowasisitiza, tunayowaelekeza, mnayatekeleza. Kwa yale ambayo mnaona kwamba yanakuwa na nini, viongozi wapo, yanazungumzika, milango iko wazi. Kama ndio shida kututumia nyinyi wenyewe, lakini sisi tuko hapa kwa ajili ya kuwatumikia. Tumeleta.